Wa Elikana. Na Elikana alikuwa na mke mwingine wa pili, alikuwa anaitwa Penina. Sema Penina. Sema tena Penina. Sema Penina. Huyu alikuwa ni mke wa pili wa Elikana. Lakini sikiliza, Biblia inasema Hana hakujaliwa kuwa na mtoto. Penina alikuwa na watoto wengi. Na kule kuwa na watoto Penina akamdharau sana Hana, akamnyanyasa Hana, akamwona Hana machoni pa watu sio kitu, machoni pa uso wa dunia akamwona Hana ni kama takataka machoni pake. Penina akajivuna, Penina akajigamba, Penina akajikweza. Sikiliza, yeyote ajikwezaye atashushwa, ajishushaye Mungu atamwinua. Haleluya! Sikiliza, Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Sikiliza, Mungu yuko pamoja na wanyenyekevu. Mungu hayuko pamoja na moyo wa kiburi, na moyo wa majigambo, na moyo wa dhihaka na dharau. Huo moyo Mungu hayuko pamoja nao. Mungu yuko pamoja na wanyenyekevu. Penina kamnyanyasa Hana. Penina kajigamba mbele ya Hana, akamwambia una nini wewe? Hata mume wangu akupende, una faida gani? Unajaza choo tu, una faida gani? Na ndio ilikuwa maneno makali ya Penina. Kuna watu wana maneno makali juu ya maisha yako. Kuna watu wana maneno makali juu ya ndoa yako. Kuna watu wana maneno makali juu ya kazi yako. Kuna watu wana maneno makali juu ya mipango yako na mikakati yako. Sikiliza mtu wa Mungu, usiogope maneno yao, maana kwao uko mkono wa mwili, kwetu uko Bwana wa jeshi, kwetu uko mkono wa Mungu aliye hai, kwetu uko mkono wenye nguvu wa Jehova Nisi, wa Jehova Rafa, wa Elingipa, wa Adonai, wa Jehova Jireh. Penina kamnyanyasa Hana. Sikiliza, moyo wa ibada utakufanya utambue kwamba kila jambo lina wakati wake na makusudi yake chini ya mbingu. Kumbe hata yale manyanyaso ya Penina kwa Hana yalikuwa na ajenda nyuma yake, yalikuwa na ajenda mahususi nyuma yake, yalikuwa na ajenda kubwa nyuma yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Maneno yao wanayosema kwa ajili yako yana ajenda mahususi nyuma yake. Mawazo yao wanayopanga kwa ajili yako yaliyo mabaya, sikiliza, usiyaogope, yana ajenda mahususi nyuma yake. Oh, si kama kuna mtu ananielewa, si kama kuna mtu ananielewa vizuri. Haleluya! Mipango yao wapange usiku na mchana, lakini sikiliza, hiyo sawa na mipango ya Penina. Oh, hata wakipanga usiogope, yupo ambaye aweza kuipangua. Wao watapanga, yupo awezaye kupangua ni mmoja tu, Jehova Jireh, Jehova Nisi. Bwana ni bendera yangu. Sema Bwana ni bendera yangu. Ndiyo maana ya neno Jehova Nisi. Jehova Nisi maana yake Bwana ni bendera yangu. Wana wa Israeli walipokuwa wanakabiliana na vita, wako kwenye mapambano dhidi ya maadui yao, walimwita Mungu Jehova Nisi. Maana yake Bwana ni bendera yangu, Bwana ni ushindi wangu, Bwana ni mtetezi wangu, Bwana ni mpiganaji wa vita vilivyo katikati yangu. Na ushindi ni lazima. Mtazame jirani yako, mshike mkono, mwambie ukikaa vizuri na Mungu ushindi ni lazima. Mwambie tena, ukikaa vizuri na Jehova Nisi ushindi ni lazima. Ushindi, ushindi, ushindi ni lazima. Nakwambia Yesu hana historia ya kushindwa. Yesu hana historia ya kushindwa. Yesu hashindwaki. Yeye anashinda zaidi ya kushinda, na walio ndani yake lazima wawe washindi. Tunaishinda dhambi, tunaushinda uovu, tunashinda majaribu, tunashinda vita, tunashinda vipingamizi. Ngome zao tunapasua, tunabomoa, tunaingia. Haleluya! Na tunachukua mateka kwa jina la Yesu Kristo, wote tunaweka chini ya miguu yetu na tunawasaga piki piki. Haleluya! Imeandikwa, nitawaweka maadui chini ya miguu yenu. Penina aligeuka kuwa mwiba kwa Hana. Kuna watu wamekuwa mwiba juu ya maisha yako. Ndio, ndio, hiyo ni kweli. Kuna watu wamegeuka kuwa mwiba wa kazi zako na mipango yako. Hiyo ni kweli. Kuna watu wamegeuka kuwa kikwazo cha maendeleo yako na hatua zako za kwenda mbele. Sikiliza, hao ni akina Penina, hao ni akina Penina, hao ni akina Penina, hao ni akina Penina. Sikiliza, Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie usiwachukie akina Penina, mwambie usiwachukie akina Penina wanapoinuka kinyume na wewe, usiwachukie akina Penina. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema wapendeni maadui zenu, tena muombe. Wapendeni adui zenu, tena muombe. Munapowapenda na kuwaombea, mnawapalia makaa. Wapi? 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 Kina mama, mkipalia makaa pale kwenye wali, lazima kieleweke. Je? Lazima kieleweke. Je? Kuna kitu kinatendeka pale. Je? Sasa hao maadui zako wewe usiwachukie, wapende alafu waombee. Unapowapenda na kuombea, unawapalia ni makaa ya moto kichwani pao. Kuna kitu kitatendeka kisicho cha kawaida, cha kimungu kwa ajili yako, cha kimungu kwa ajili ya maisha yako. Kuna jambo Mungu atalifanya kwao mpaka watashika vichwa vyao. Haleluya, haleluya. Nini inatupasa tuwafanye? Inatupasa sisi tujitoe kwa Mungu kikamilifu na kuruhusu mapenzi ya Roho Mtakatifu kukamilisha mpango wa Mungu ulio mwema kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya! Unapokutana na hayo, wewe jitolee kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu. Unapokutana na majaribu na mateso, cha kufanya wewe sio kuwa mtu wa maneno maneno mengi. Jiachilie kwa Jehova Nisi. Yeye amesema nitakupigania, nawe utanyamaza kimya. Jiachilie kwake, jitoe kwake. Haleluya, haleluya. Unapojiachilia kwa Mungu na kujitoa kwake, unayasogeza ni mapenzi ya Mungu, unayavuta ni mapenzi ya Mungu yafanyike kwako. Haleluya.
Mwambie jirani yako, kila jambo lina wakati wake na makusudi yake. Mwambie hata hilo ulilo nalo ni wakati na lina kusudi lake. Huna sababu ya kutetereka, huna sababu ya kukata tamaa. Wewe songa mbele pamoja na Bwana, songa mbele pamoja na Yesu, jitoe kwa Bwana na Bwana atafanya jambo nyuma ya hayo mambo. Haleluya, haleluya. Pia chukua tahadhari kwa kila pito, usitoke nje ya mapenzi ya Mungu. Utafanya ukose wakati wa Mungu, ukose wakati wa Mungu kwako, na makusudi yake kwa ajili ya maisha yako hayatatimilika. Haleluya. Chukua tahadhari kwa kila pito, usitoke nje ya mapenzi ya Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sikiliza. Penina tainuka kwako, lakini lengo na kusudi la Penina kuinuka kwako ni Mungu anataka ajitwalie utukufu. Oh, Samueli apatikane. Mungu anataka ajitwalie utukufu. Samueli atokee. Penina atainuka kwako, lakini nyuma yake yuko Mungu anataka amulete Samueli wako. Anataka ailete Samueli wako, amulete Samueli akiwa salama, amulete Samueli akiwa mzima, amulete Samueli ambaye ni kwa muujiza na kwa nguvu zake. Acha Penina iruke ili Samueli atokee. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanampenda Penina? Wangapi wanampenda Penina? Nani anampenda Penina? Sikiliza. Nina maana mimi nampenda Penina. Niulize kwa nini? Nataka Samueli atoke. Nataka Samueli apatikane. Nataka Samueli aje. Nataka muujiza wa Bwana utoke. Bila Penina hakuna muujiza. Mtazame jirani yako. Mwambie bila Penina hamna muujiza kwako. Bila Penina hamna muujiza kwako. Wazee, bila Penina hamna muujiza kwako. Penina ni wa muhimu. Penina ni wa muhimu. Mpende Penina, alafu muombee, maana nyuma ya Penina upo muujiza wa Mungu kwa ajili yako. Sikiliza, nyuma ya vita kuna muujiza wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Katikati ya vita muujiza wa Mungu upo. Katikati ya vita uwezo wa Bwana ndipo unapotokea. Nguvu za Mungu hazifanyi kazi hewani, zinafanya kazi na watu. Amen. Ruhusu nguvu za Mungu zifanye kazi na wewe. Ruhusu uwezo wa Mungu ufanye kazi na wewe. Ruhusu mamlaka ya Mungu ifanye kazi na wewe. Nguvu za Mungu hazitembei tembei hewani huko. Nguvu za Mungu zinatakiwa zitembee kwa mtu, zifanye kazi kwa mtu. Ili zifanye kazi kwako, lazima Penina atokee. Wangapi wananielewa? Wangapi wako tayari kumpenda Penina? Wako tayari kumpenda Penina? Kwa nini kwa nini unakubali kumpenda Penina? Naomba unisikilize, kwa nini unatamani unampenda huyo Penina? Kwa nini? Sikiliza. Sikiliza. Imeandikwa hivi kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 19, anasema watapigana na wewe. Akina Penina watapigana na wewe. Akina Penina watakuchokoza, watakuchokoza chokoza kama walivyomchokoza Hana. Hana Penina akamchokoza chokoza, na alikuwa anategea tu muda ambao anataka kwenda kanisani, akawa anaanzisha maneno. Mwanamke gani? Huna mtoto, huna faida yoyote. Angalia wengine tulio na watoto, angalia wengine tulio na watoto, tunavyo enjoy maisha. Wewe huna kitu na utakufa hivyo hivyo. Hey, Ya Mungu wa mbingu na nchi. Sitakufa. Wanaosema utakufa, waambie sitakufa. Bado matendo makuu ya Mungu sijayasimulia. Nataka niyasimulie, nataka niyahadisie mwenyewe, nataka nisiambiwe, niyaone kwa macho yangu, nataka nisishuhudiwe na mimi, nataka kushuhudia matendo makuu ya Mungu wangu. Kwa hiyo kufa kwangu ni kwa wakati na majira yaliyotimilika ya Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Penina, sema Penina, sema Penina, sema Penina, sema nampenda Penina. Kwa nini? Nyuma ya Penina uko muujiza, yuko Samueli. Aya, kuna mtu bado hanielewi, nasema nyuma ya Penina yuko Samueli anazaliwa, yuko Samueli anatokea, yuko Samueli, yuko Samueli, yuko Samueli, yuko Samueli. Hey! Ya. Yuko Samueli. Hata mchana huu wa leo habari njema ni hii. Yuko Samueli anakwenda kutokea kwako. Yuko Samueli anakwenda kuonekana kwako. Yuko Samueli anakwenda kuzaliwa kwako. Yuko Samueli anakwenda kuonekana kwako. Hey! Sikiliza, usimwangalie Penina, mwangalie aliyekuita, mwangalie Jehova Nisi, mwangalie Yesu Kristo. Inua macho yako msalabani, mwangalie aliyeangikwa katika msalaba. Upo uweza wa kumleta Samueli kwa maisha yako. Haleluya, haleluya. Oh. Sikiliza, kwa sababu ya kukosa mtoto Hana, hey, maneno ya kashifa na matusi ya Penina yalimsogeza Hana kuwa karibu na Mungu. Sikiliza, kwa sababu ya kukosa mtoto kwa Hana na maneno makali ya Penina na matusi ya Penina na dhihaka na dharau za Penina zikamfanya Hana asogee kwa ukaribu, kuwa karibu na Mungu. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu. Hana kupitia yale ya Penina, matusi ya Penina, dharau za Penina, majaribu ya Penina ikamfanya Hana sogee kuwa karibu zaidi na Mungu. Hana kajisogeza karibu na Mungu. Moyo wa ibada kupitia Penina ukusogeze kuwa karibu na Mungu ili Samueli atokee. Ukusogeze kuwa karibu na Mungu ili muujiza wako utokee. Huyo ndiye Samueli wako, huyo ndiye Samueli wako. Muujiza wako utakapotokea utaimba wimbo kinywani mwako. Haleluya, haleluya. Yale maneno makali ya Penina yalipandisha viwango vya kiroho vya Hana. Tazame jirani yako, muulize hilo jaribu ulilo nalo na ambalo linaweza kutokea mbele yako litakupandisha kiwango cha kiimani juu ya Mungu wako au litakuondoa mikononi mwa Mungu? Ushauri wangu kwako ni huu: liruhusu hilo jaribu la Penina kwako likupandishe viwango vya imani, likukuze viwango vya imani, likukuze viwango vya kiufahamu juu ya Mungu unayemtumikia, likusogeze kuwa karibu na Mungu aliye hai. Ruhusu.
Fikira zako, ruhusu mawazo yako. Unapokutana na mateso, unapokutana na majaribu, unapokutana na vita, unapokutana na vipingamizi, viwe sababu ya kukupandisha viwango vya kiimani juu ya Mungu unayemtumikia. Si kama umenielewa hapo? Si kama umenielewa hapo? Acha kukata tamaa. Mtumishi wa Mungu amesema usilie, na mimi nasema acha kulia. Hilo jaribu lilonalo, huyo Penina anayekusumbua sumbua, huyo Penina anayekuchokoza chokoza, akufanye viwango vya imani viongezeke kwa Mungu wako. Viwango vya imani vikiongezeka kwa Mungu wako, Samueli lazima atokee. Samueli lazima azaliwe. Ukipoteza viwango vya kiimani, ukipoteza matumaini, Samueli hutamwona, muujiza hutauona. Kitakachokufanya